Naibu Waziri wa Ujenzi yuko hapa, nimeiona nadhani, na kwa kuwa nimeiona tutakuwa na kikao maalum kwa ajili ya barabara tu. Lakini pia nimepokea hoja aliyosema Mheshimiwa mbunge inayohusisha madini pale. Tuko na naibu waziri wa madini, lakini hili na lenyewe nilishapokea taarifa zinazohusiana na jambo hili, na leo Mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu waziri wetu amelisema, na lenyewe hili nitaitisha kikao maalum kwa ajili ya jambo hili ili tuje tuliongee kwa undani. Sasa kwa leo mimi niseme machache tu. La kwanza niwaletee salamu kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Anawasalimia sana. Alinituma nifikishe salamu za upendo na anawapongeza sana kwa kazi kubwa mnayofanya. Na mimi nina heshima kubwa sana kupokea salamu kutoka kwenu na pongezi ambazo Mheshimiwa mbunge amezisema. Na hiki ambacho Mheshimiwa mbunge amekisema ni ushuhuda wa kazi nzuri na dhamira ya dhati ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kwa Watanzania. Nisogezeni na wanangu wasogee hapa kwenye ngazi hapa. Waambieni wasogee, waleteni hapa karibu wanangu hapa. Waleteni, wasogezeni, sogezeni hapa mpaka kwenye carpet hapa. Wasogezeni. Wasogezeni, sogezeni, sogezeni, sogezeni mpaka hapa. Angalau wanaona hapo. Wasogezeni, sogezeni tu. Kazi kubwa sana imefanyika. Leo ambapo Mheshimiwa mbunge ametuambia habari ya hospitali, ametuambia habari ya shule, ametuambia habari ya maji. Mimi nimepata fursa ya kuzunguka, lakini pia nilipata fursa ya kupokea maelekezo nikiwa waziri wa fedha wakati ule kupeleka kwenye hii miradi. Ndani ya kipindi cha takriban miaka 4, Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga hospitali 119 kwenye wilaya zote ambazo hazikuwa na hospitali. Hili ni jambo kubwa sana. Amejenga hospitali za mikoa kwenye mikoa ambayo haikuwa na hospitali. Amejenga vituo vya afya 649 kwenye tarafa zote na kata ambazo hazikuwa na vituo vya kimkakati. Hivyo hivyo kwenye sekondari zimejengwa sekondari 1300, 103 zikiwa za amali, 26 ikiwa maalum kwa wasichana na sekondari 7 kwenye kila ukanda kwa ajili ya watoto wetu wa kiume. Zimejengwa zahanati 2700. Zimejengwa shule za msingi zaidi ya 2700. Na hii ni sehemu tu ya mambo ambayo yamefanyika, na kwa ajili ya muda sitayataja yote. Sasa mimi napita kufuatilia shughuli, utekelezaji wa shughuli hizo za maendeleo. Tumepokea kwa Mheshimiwa mbunge, na leo hapa tumembananisha, muda umekuwa mdogo. Ameshasema la barabara, amesema la maji, amesema la maeneo ya ukubwa wa eneo, amesema la madini. Aliniambia tukiwa Dodoma swala la mawasiliano, na mimi leo nimeshuhudia kutoka huku tulikotoka huku kutoka Kiteto mpaka hapa nimeyapokea. Na kwa sababu tuko wote kwenye baraza, huyu si lazima aongee, si lazima aulize swali. Kwa hiyo hizi hoja tumepokea na tutakaa kikao na wenzetu wa sekta zingine, kila sekta ambao wana jambo linalowahusu wana Simanjiro. Na ninyi watu wa Simanjiro mimi nawapenda sana, na leo hii ni mara kama ya tatu napita hapa nafuatilia utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Nimeacha, ilikuwa nikafanye shughuli ya mradi pale mbele pale Mererani. Nitarudi pale na nitaiongelea na miradi mingine ambayo iko ndani ya Simanjiro. Kwa hiyo mimi la kwangu la kwanza ilikuwa ni salamu. La pili, Mheshimiwa mbunge ameongelea swala la migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi. Nimeelekeza nikiwa pale Kiteto, nitawaacha mawaziri takribani 6 wanaoguswa na haya mambo ya ardhi. Waziri wa ardhi, waziri wa mifugo, waziri wa maliasili na utalii, waziri wa TAMISEMI pamoja na maji. Hizi hizi siku nikiwa bado niko kwenye ziara ndani ya mkoa wa Manyara, ili nipate jedwali lile ambalo linaongelea masuala ya migogoro, ili tutatue mgogoro moja baada ya mwingine. Nimewaambia kesho watakuwa pale Kiteto na hapa watapanga na watawasiliana na mheshimiwa mbunge ama mwenyekiti wa halmashauri ili kuweza kupitia eneo moja baada ya lingine. Na nilipokuwa Kilindi nilikutana na baadhi ya wananchi wakiwa wanatokea Simanjiro, wakiwa wanatokea Kiteto, na kwenyewe nilisema watakuja wapite mpaka kwenye ile mipaka ili kuweza kushughulikia matatizo haya. Lakini mheshimiwa mbunge amesema kwamba tatizo hili linatengenezwa na watu. Hakuna tatizo linalokuja kivyake, linatengenezwa na watu wa humu humu. Sasa mheshimiwa mkuu wa mkoa, na kuelekeza, nenda kwenye kila kijiji ambacho kina fujo, ambacho kina tuma vyombo vyako, ujue ushiriki wa wale ambao wameuza ardhi kwa mazingaombwe zingaombwe. Futa serikali nzima, futa yote, futa wote. Nilipita pale, tukae tu. Nilipita pale Mombo. Nilipita pale Mombo. Nikakuta hivyo hivyo. Diwani anapambana kuhakikisha ardhi ya kijiji inabaki. Mwenyekiti wa kijiji na serikali ya kijiji na mtendaji bize wanatembea na mihuri, rushwa rushwa rushwa. Nikamwambia futa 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 mbali. Futilia mbali na hatua zichukuliwe. Hatuwezi tukawa na watu tumewachagua, tumewapa dhamana, tumewapa heshima, wanazunguka na mihuri na rushwa rushwa rushwa, wanasababisha jamii nzima tugombane. Hatuwezi tukabaki na watu wa aina hiyo. Na atakayefanya kiburi, mkuu wa mkoa, nimekupa hayo maelekezo, weka ndani, weka ndani, tia adabu. Ndio. Haya mambo haya yanasababisha jamii nzima inagombana kwa sababu ya maslahi binafsi, kwa sababu ya rushwa. Hatuwezi tukaendelea kuyavumilia. Ndio. Kwa hiyo itisha mkeka wote sehemu ambako kuna malalamiko, kuna rushwa, kuna nini, tuma vyombo vyako. Wakishakuletea taarifa, nenda kafute wote. Na chukua na hatua. Ndio. Kwa nini nasema hivi? Ndugu zangu wana Simanjiro, tukifanya mzaha na migogoro hii ya ardhi itatufikisha kwenye ugomvi wa sisi kwa sisi ambao unatishia Utanzania wetu. Hili si jambo la kulichukulia kwa mzaha. Si jambo la kuletaleta mzaha nalo. Kila kona mgogoro huu, mgogoro huu, mgogoro huu. Na nimeshawaambia mawaziri watakaokaa kwenye haya maeneo, nataka sasa tuyafikishe mwisho haya mambo yanayoitwa mgogoro. Migogoro mingine ina umri wangu. Unaambiwa tu hapa ilikuwa hivi, hapa ilikuwa hivi, hapa ilikuwa hivi. Na watu wetu wa ardhi wanaenda huko wanatoa kibali hiki, wanaenda wanatoa na kingine juu. Wakishakula rushwa ya mwanzo ikaisha, wanachukua rushwa mpya kwenye eneo hilo hilo. Wanabadilisha coordinate. Nataka niipate taarifa, tujue wahusika wote, tuchukue hatua, lakini pia tumalize haya mambo. Rai yangu kwenu wananchi, wala tusipigane sisi kwa sisi. Ardhi haiongezeki, hata tukiuana ardhi haiongezeki.
Hata tukichukiana ardhi haiongezeki. Hata tukipigana ardhi haiongezeki. Tunachotakiwa kufanya, tumalize migogoro hii na tupange vizuri matumizi ya ardhi na tuheshimu matumizi hayo tuliyopanga. Nimewaambia na pale Kiteto, nikawaambia wala msihangaike kutengeneza uadui kwamba kama huyu ni mkulima basi kila mfugaji akimwona mkulima aone ameona adui yake, na kama huyu ni mfugaji kila akiona, kama huyu ni mkulima kila akiona mfugaji aone ameona adui yake, na kama ni mkulima, kama ni mfugaji kila akiona mkulima aone adui yake, kama ni mkulima kila akiona mfugaji aone adui yake. Wala msiende huko, wala hakuna huo ulazima, kwa sababu kwenye nchi yetu hii kwanza wafugaji ni Watanzania na wakulima ni Watanzania na ardhi ni hii hii. Hata tukichukiana haiongezeki. Tunachotakiwa tupange matumizi bora ya ardhi hiyo na tuiheshimu matumizi hayo tuliyopanga. Huu utaratibu wa kugombanishwa gombanishwa hivi tutachukiana bure, na tukichukiana hivyo hatutakuwa na taifa. Tuungane tuwashughulikie wale wanaotugonganisha kwa kuleta rushwa, kuchukua rushwa, kuuzauza maeneo ovyo ovyo. Ndio niliona nilisema hili na vijana wetu waheshimiwa mawaziri pamoja na wataalamu wataifanyia kazi kwa kina, na mimi nitapata taarifa yake. Lakini jambo la mwisho, nimetoa maelekezo ya jumla. Nimetoa maelekezo ya jumla. Na naibu waziri wa maji yuko hapa, na naibu waziri wa TAMISEMI yuko hapa. Miezi 6 baada ya bajeti hii, sitaki kusikia habari ya wanafunzi wamebeba vidumu vya maji. Nataka kila shule maji yachimbwe. Rais amenunua mitambo ya kuchimba maji, ipo kila mkoa, tuweke kwenye bajeti tuchimbe. Na kama eneo hilo maji ya kuchimba hayapatikani, Rais amenunua mitambo ya kujenga mabwawa. Yajengwe mabwawa, maji yapatikane. La pili, miezi 6 baada ya bajeti mpya, sitaki kusikia kuna upungufu wa matundu ya vyoo. Kwa nchi yenye rasilimali nyingi kama hii, ni aibu kusikia watoto wanapanga foleni kwenda kwenye kujisaidia. Sasa kwa sababu ya hali ya hewa na muda unaenda, nimalize jukumu la mwisho. Nawashukuruni sana. Basi nipate kuwasikiliza wawili watatu. Nimeona yule pale, nimeona bango lile pale, nimeona na yule pale. Hebu.